Jamaa amevalia jezi yake ya Dar es Salaam Young Africans. Hapana shaka ni mwananchi, inadhihirisha hivyo kwa sababu asingekuwa na ujasiri wa kutupia uzi wa namna hiyo wakati yeye yuko upande mwingine. Bila shaka ni wananchi. Karibu tuzungumze naye, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Bana vipi?
Bana safi.
Shwari.
Salama.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanakwenda? Na uzi wako wananchi.
Mambo mazuri. Karibu sana Kirumba.
Timu yako.
Naam, naam, naam.
Eh? Leo mnakwenda kukutana na Geita leo.
Yaani sana.
Moto utawaka?
Haina shida.
Haina shida.
Tumeshakutana naye, tumeshamnywa na leo hii anapata cha moto.
Bwana wewe acha utani. Geita wako vizuri ujue.
Hapana. Sana sana atakachokiambulia ni viingilio tu, apate fedha arudi zake Geita. Hapa Mwanza point anaziacha kama kawaida.
Kwa nini unasema hivyo?
Sisi ni wananchi bana. Sisi ndio wenye nchi.
Kwa yani kipi kinakupa ujasiri wa kuzungumza hivyo?
Ujasiri pale Mayele yupo katikati pale, si unaelewa? Aucho kama kawaida, Faisali kama kawaida yake. Si unajua lakini mambo yake. Asiyemjua Faisali basi atakuwa ana lake jambo. Naam.
Ah, bana usiniambie kwamba kuna watu hawamjui Faisal.
Huyu wa kumtomjua Faisali, nchi hii Tanzania yetu hii. Basi huyo sasa ni mgeni sasa amefika leo hapa.
Ah, huyo inabidi tumpeleke uhamiaji.
Au wao ni wahamiaji. Anaweza kawa labda hawa akina Kibula ambao ni wageni wamekuja wakaomba uraia wa kwetu hapa. La sawa. Ndio wanaweza kuwa labda hawamjui vizuri, lakini mimi na imani kwa muda aliokaa hapa ameshaelewa kwamba Faisali ni nani.
Wanamjua. Lakini hata watu wa nje wanajua kwamba Faisal ni nani.
Wanamjua.
Yaani wapo watu wako Marekani lakini wanajua Fei ni nani.
Ndio. Wanaelewa na Faisali ni nani.
Ah, bana.
Na leo na imani kabisa atatunyanyua kwa mara nyingine.
Hapa.
Naam.
Na mnakumbuka yenyewe mara mwisho aliwanyanyua.
Kama kawaida.
Ipi unaikumbuka?
Ile hapa hapa Mwanza hapa hapa.
Ya aliocheza na nani?
Aliyocheza na Geita huyo huyo.
Ah.
Tukamnyoa moja hiyo hiyo. Akarudi zake poa.
Akarudi. Ukumbuki ile ya Beauty Beauty ile?
Ya Beauty Beauty ya nani ya mtani game.
Ya mtani alikuja kucheza hapa.
Baba. Kumbukumbu ninazo.
Ah.
Kila kitu nakumbuka.
Unakumbuka ile fatakia Kakolanya anaangalia hivi anaikosa ile. Watu wewe mlinyanyuka.
Watu wewe.
Hivi ulikuwa ndani huko?
Sio wana Yanga peke yake, hadi wana Simba walinyanyuka.
Walinyanyuka kushangilia ile goli.
Mmoja wa nilikuwa na huyo unayemwona pembeni yako huyo.
Alishangilia ile Beauty Beauty.
Huyo na ya swali gani sasa hilo?
Yaani ile Beauty Beauty hata Simba wananyanyuka.
Yaani siongelee mtu aliyeko mbali. Jirani yako yule anakaa pembeni hapo. Na yeye alinyanyuka.
Eh bana, kabla maneno hayajapoa bwana, vipi mzee wangu?
Ah, salama kabisa.
Shwari.
Ah, shwari.
Uko sawa sawa? Unaitwa nani?
Niko vizuri. Mimi naitwa Bwana James Pastori bwana.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Kabisa.
Mnyama wa kulialia.
Mnyama wanalunyasi.
Ukashangilia Beauty Beauty ya Feitoto.
Bwana hapana.
Ah bwana jamaa hapa hapa haja kusengenya, amezungumza hapa hapa.
Unajua huu uwanja huu una historia mbaya na Simba. Inasemekana Yanga walishachimbia maiti hapa kwenye huu uwanja. Na ile mechi inachezwa, watu wanajua matokeo.
Nani na nani? Wewe ulikuwa unajua?
Walikuwa wanajua, wanazungumza.
Wewe ulikuwa unajua?
Nilikuwa na unasema hapo wana Yanga.
Lakini wewe ulikuwa unajua?
Na sisi huwa tunajua kabisa kwamba tunapocheza na wale jamaa tunacheza na kikundi cha wachawi.
Ah, bana wewe.
Pale mpira haupo, basi kuna miujiza miujiza tu, na ndio maana wao wanapenda sana na wanajua kabisa Simba Mwanza hapa huwatoki wanapokuja kucheza na Yanga.
Lakini najua walioleta huko alikuwa ni shirikisho wale ndio alileta.
Ni shirikisho, lakini sasa kwenye uwanja huu huwa tuna historia mbaya na Yanga.
Kwa bora mpango uwanja gani sasa? Manake pale Mkapa tena ndo hivyo shughuli yenyewe hivi karibuni kwenye ngao pale mlikula.
Kwa sasa hivi tuko vizuri.
Juzi tena mkatoa sare.
Kwa sasa hivi tuko vizuri, sema tu juzi kwa mfano tulivyocheza na Azam timu ilikuwa na fatiki, alafu pia viungo wetu wengi walikuwa hawapo.
Ah, ndo maana.
Ndio maana tumecheza mchezo wa ovyo, lakini timu kubwa na sasa ndio timu pekee ambayo inawakilisha kimataifa.
Lakini timu kubwa ile, kikosi kipana. Taifa.
Bwana.
Hilo sisi hatulipingi.
Sasa tunaporudi huku ndani Yanga
Japo wenzao wanasema eti mkiambiwa kuhusu ndani mnajifanya tunawakilisha nchi.
hapana, tuna mipango mingi bwana. Umeelewa?
Ah.
Waulize wamefika wapi? Wamepigwa nje ndani, wametulia saizi.
Ah, hawezi.
Haiwezekani.
Hawezi kwa maana hiyo.
Tarehe 2 tuko hapa. Klabu Afrika ile, Waarabu wale.
Wanakuja wale wa Tunisia.
Waarabu wale.
Waarabu weupe.
Huwa ndio sumu yao.
Hawawezi Waarabu hawa.
Hawakukuruki kwa wale kunguru.
Acha utani.
Ah, si utakuja kuniambia.
Eh bana, leo Geita kuna kucheza na wananchi.
Geita ni timu nzuri. Wananchi ni timu nzuri. Kwa hiyo tutasubiri dakika 90 ndio tutaamua. Ila sasa pia na waamuzi wetu wachezeshe ile fair.
Ah bana wewe.
Kweli.
Kwani wapi tena tu kuna
Bodi ya ligi bado kuna matatizo kwenye waamuzi. Bado ni shida kubwa sana.
Lakini matatizo ya waamuzi asi hapo duniani kote haya.
Yako duniani kote, lakini kwetu sisi inaonekana kama ni janga la taifa, kwa sababu ukiangalia sasa hizi vilabu vingi vimesajili kwa gharama, lakini unakuta maamuzi uwanjani unakuta hawatu hawatendewi haki. Kwa hiyo bodi ya ligi jiangalie, kwa sababu watu wamesajili. Kama Azam imesajili vizuri, ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kwenye maamuzi pia waangalie, hata Geita ni timu nzuri. Tunamjua kabisa kuna yule jamaa aliyetoka Kule walimtema kwamba sio alilala nje ya ukumbi sio na nini na nini.
Unamzungumzia Saido Ntibazonkiza.
Atawanyoa na kila mechi huwa anatupia. Wewe fuatilia michezo yake utagundua.
Hivi karibuni ananyoosha.
Ananyoosha na leo anakuja kulipiza kisasi hapa.
Juzi alitoa bonge la assist kwenye mechi na Ruvu Shooting.
Yani sasa hivi wanakuja kucheza wanajua kabisa yupo Saido humu ndani.
Saido. Lakini kule wapo akina Faisal, wapo akina Mayele, Hujawahi kutetema hata mara moja?
Wapo, wapo, sawa. Nitatetemaje bwana?
Lakini una enjoy kumuona akitetemesha watu.
Hapana. Yule magoli yake mengi ni offside. Yaani ndio hivyo.
Bana wewe. Kwa hata kwenye yale mawili alokupachika ile kwenye ngao
yale. Afuatilie, hayana mipango.
Hawakupanga.
Bahatisha tu ndondokela basi mtu unapigwa chini.
Mawili ndondokela kweli?
Kweli.
Mawili yote.
Wewe fuatilia magoli yao yote wanayofunga Yanga. Hata ili la juzi la Faisal.
Faisal na KMC. Wewe pale na nili offside ilikuwa wapi pale?
Sio offside. Pale kuna foul, kuna Yani ile papatu papatu basi mtu sasa lakini Yeah, kuna mchezaji wa nani?
mchezaji. kuna mtu alichezwa foul pale. KMC.
Wa KMC pale alisukumwa na nani? Nkane.
Sasa Nkane mwili ule mwanangu akikufanya hivi.
Mzinga, yani unaona katika kumzinga Mayele ndo akamalizia
pale. Basi kwa mwamuzi kaona kile kimwili cha Nkane kile kifanya hivi kidogo bwana hiki.
kidogo
Inawezekana yeye ndo kasukumwa.
Ila leo wajipange kwa sababu Geita ni timu nzuri na imesajili na ina watu kwa wakina tiba zote za wako pale.
Kina George Mpole.
George Mpole pale.
Juma Mahadhi.
Wako pale.
Juma pale kuna Kevin Patrick Yondani.
Sasa ule kocha naye huwa simuelewi Yanga yule.
Cha yupi tena?
Siminzilo.
Kwani Yanga unahusika?
Yaani Yanga yani lazima achie point.
Yaani nyie bwana nyie. Huyo Juma Mgunda yenyewe watu wanasema ni mwananchi. Juma Mgunda.
Yule aje kuwa mwananchi.
Usiniambie.
Kabisa. Ndio maana Costa akiendaga kule wakati ule akiwa Costa Yanga alikuwa atoki.
Kwani Simba alikuwa anakutana na nyinyi?
Alikuwa anapita tu.
Kwa hiyo ni mnyama.
Hiyo ni anapita.
Kwa viongozi wa Simba waliangalia kuchukua kijana wao.
Yani pale wamepata mtu sahihi.
Juma Mgunda. Pep Guardiola
na wampe mkataba.
Nyie bwana mshaanza nyie juzi tu mmeanza.
Kufungwa ni sehemu ya mchezo.
Mwalimu kamuingizaje
Erasto? Ukiangalia Erasto saizi ameshachoka. Ni mzuri akiwa na mpira na kuofa zile nini, lakini akishapoteza mpira ni mzito wa kurudi. Umeona, ni mzito wa kurudi kuja ukaba. Na hata zile marking sasa hivi zinamshinda. Kwa mfano hata ile goli aliyofunga nani?
Dube.
Dube. Alikuwa anakabia macho. Lakini kama angekuwa kama nani Mwenda alikuwa kama umwi pale, angeweza kwenda kumblock kwa sababu alidribble akapiga kevu ile, Manula alikuwa mbali
kamshinda. Angenyosha nyonga Manula pale.
Amechoka. Yaani mimi natamani hata pale Simba mtu kama kina Boko wabakie kuwa washauri. Bado anavaa kitambaa cha nini? Mipango ishakwisha pale.
Unaambia Boko uwezo wake umeisha kabisa.
Na Simba kosa wanaolifanya mpaka saizi ni yani hawatupi striker. Walisema wanamleta Manzoki, yuko wapi? Kwao tunategemea kufunga kwa viungo akina.
Lakini Manzoki simesikia yeye ameenda China kimkakati yule, anarudi dirisha dogo.
Sasa si ndio tunachelewa, ndio maana unaona sasa pale mbele tunapata shida. Tunakosa mtu wa kusimama pale mbele.
Abu Kiombo juzi naye.
Kiombo ni mzuri. Sasa Kiombo akimpaka awe na mpira afu ni mtu pia wa kudribble, lakini sio mtu wa papatu. Yaani apate sehemu atembee kidogo. Unaona kama
leo mna generali nyie.
Yule ni kiungo.
Moses Phiri.
Yule anakuofa vitu vingi. Ni kiungo, mchezaji, ni mfungaji vile vile. Bado hatuna striker Yanga. Simba sisi bado hatuna nini? Hatuna striker. Ndio kitu ambacho kinatukosti mpaka saizi.
Kuna watu wana striker lakini hawafungi ujue.
Utakuta viungo amekufa. Sisi tuna kiungo bora sana. Ukimwona Chama kina Sako ni watu ambao wana dribble wanaingia katikati. Ila tunakosa mtu wa kukaa pale kwa ajili ya kuwahozi wale nini? Mabeki ya timu pinzani.
Leo vipi ndani kuna magoli?
Magoli yapo zaidi ya matatu.
Umo ndani humo. Magoli zaidi ya matatu.
Matatu.
Ya upande gani haya?
Papatu. Ila mimi naamini kabisa nani Geita lazima watashinda na Yanga watapata bao, lakini nadhani Geita anaweza kaongoza goli mbili zaidi.
Kwa hiyo 2-1.
Kuna mtu
ndani 2-1. Wale watapata la papatu papatu.
Alafu watajisahau.
Hapo watajisahau.
Mpole anatupia, Tipazogi anaweka kitu kati.
Usiniambie atapata faulu ataweka ndani.
Yani hiyo leo lazima, kwa sababu ni mtaalamu wa mpira aliyokufa na pale George Mpole lazima achezewe faulo. Labda wasimweke mwamnyeto wao.
Jamaa anasema atakutana na Saido Ntibazonkiza ndani humo. Nyie mnaonaje? Saido anaenda kuwanyosha leo?
Ni kweli. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri sana. Lakini na imani yule sisi tumekaa naye. Tumemtumia, alafu hatimaye tukaona hatufai, tukaamua tukamruhusu aondoke. Kwa hiyo hatutishi wala nini, na anajua kabisa alikotoka pale ni kikosi balaa. Anakitisha, yani anaogopa. Ina maana yeye aliondoka pale kupisha watu wanaojua zaidi yake.
Sasa leo hii unaniambia kwamba tunakutana naye tena kwa mara nyingine kwamba atafanya nini? Hapana. Mtu ambaye hawezi kufanyeje? Kutuzuru sisi. Tunamudu yule.
Saido mnamudu, mnamuweza.
Tunamudu yule. Tunamuweza.
George Mpole.
Kama tena huyo. Yaani huyo bana, yani huyo ndo hata tumuwazi.
Tunamzungumzia mfungaji bora ujue wa msimu uliopita.
Hapana, yule bana alikuwa anawika msimu uliopita. Lakini leo hii hana kitu. Ukiangalia sasa hivi ana magoli mangapi?
Sasa nini kimepungua?
Kilichopungua ni kwamba labda sijajua sasa mbinu zilifeli za msimu uliokuwepo na wa sasa hivi, sijajua sasa kwake au kocha wake labda anampanga vipi au ndio hivyo mbio za sakafuni uishie kingoni.
Uishie ukingoni. Lakini si ana
Na akaa elewe hili ni soka la bongo hili. Sio nchi nyingine, hii ni Tanzania hii.
kwamba lina nini soka la bongo?
Soka la bongo ndio hivyo. Usipojituma walioko juu wanakuja piga nje, watu wengine wanapiga kazi.
Nenda nje. Kwa kizembea zembea wanakuja vijana pale.
Akitembea zembe wanakuja vijana. Anawaona hapo sasa hivi wakina wadogo kama wakina Nkane. Unaona wale sasa hivi wakina Faridi Musa, unaona kazi yao wanayoifanya.
Mbona unazungumza wachezaji wenu tu?
Pale katikati pale kuna Yannick Bangala.
Mbona hujaona wachezaji hata wa Simba? Wewe unazungumza kina Nkane.
Sasa kwa Simba, Simba wana tatizo moja. Kitu kimoja ambacho kimekuja kuwagharimu mpaka sasa hivi na kinawafanya mpaka sasa hivi hata juzi wamefungwa na Azam. Ni kitu hiki mimi nawashauri. Waache kulipa watu posho. Mhakikishie mfanyakazi mshahara. Sio, unanielewa?
Hebu tulia kwanza. Wewe nani ambaye alipwe mshahara pale?
Kocha Mgunda, Guardiola mnene wanayemsema huyo Guardiola mnene, matatizo yake makubwa sana ambayo walimfanyia Simba ni kitu kibaya sana cha kutompa mkataba akawa na uhakika wa mshahara kwamba unalipwa shilingi ngapi. Wewe si mfanyakazi lakini wa hii nani?
Yaani wewe mkataba wake yule ni wa kocha wa muda. Yaani ana mkataba kocha wa muda.
Tushikie mechi bana, huyo ni wa mechi. Bana tunacheza leo shilingi ngapi unatusaidia leo? Milioni 2. Ile ya kimataifa walimpa milioni 2. Ila ile ya Azam ya juzi 1500 kweli wanamwekea kwenye bahasha mtu mzima yule. Haiwezi hata kununua mchele sasa hivi shilingi 2800. 1500 wanampa kwa ajili ya kuchezesha mpira, akaona hapana.
Unazungumzia Bukujero ujue.
Hilo timu ni lenu kaana hilo.
Unazungumzia Bukujero ujue.
1500 ndugu yangu.
Anakwenda kucheza na Azam.
Mchele sasa hivi 2800. Akacheza na Azam. Alivyofungwa kwenye bahasha Mungu akakuta 1500 akasema wewe Mwenyezi Mungu, Mama Samia huko uliko China, hem niangalizie hili. Mimi ni Mtanzania, wananitenga hivi wana Simba. Akasema basi, ngoja niwaachie timu lenu. Mara kamba usiku wa mnane.
Kwa ile bahasha ndio imesababisha ile.
Ndio. Kwa hiyo sasa wamhakikishie mshahara. Yule si kocha bana. Hey, wampe mkataba, hawe na uhakika, hata wasongesha mbele, lakini waache biashara kumpa 1500 bwana, sio maisha hayo.
Wampe mkataba. Wamhakikishie mshahara. Kwa kimataifa alipewa milioni 2 ndio maana akashinda.
Alipewa milioni 2 akashinda.
Sasa kutoka milioni 2 mpaka Bukujero kaka, kweli?
Kwenye Azam sasa. Sasa tunaangalia na uchumi. Unajua yule Mwarabu yule Mo ni mjanja sana. Mlivyoingia kimataifa akaja kuchukua fedha, afa akaondoka. Akamwachia Babla. Babla na akaangalia alichoachiwa, akaachiwa pocket money ya shilingi 2500, akasema hapana. Tutoe 1500 tumpe Mgunda. 500 na mimi nibaki nayo kwa ajili ya kununulia watoto pipi. Basi ndio mechi aliyopewa hii.
Wala kila mmoja na maneno yake hapa mwanangu, maneno hayaishi kinoma. Hii ni Mwanza Tanzania, nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Nasikia kijiweni hapa wadau, kila mmoja anazungumza la kwake. Asante, endelea kusalia nasi. Hii ni Ayoma TV.